Yes, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Asante sana kwa wewe ambaye umeendelea kujoin na sisi kwenye Global TV Online, lakini pia Instagram, Facebook na Twitter, kote huko tunapatikana na tunakusihi tuendelea kubaki na sisi. Mimi naitwa Kushoka Joseph na kama kawaida kwenye sports tunakuletea makala pamoja na story nyingi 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 ambazo unazipata hapa hapa Global TV Online. Na leo ni kutoka Msimbazi. Nikwambie tu kwamba Simba imeamua kuipa ushauri mzito sana Yanga. Ni wakati ambapo Simba imeendelea kutafuna viporo vyake taratibu na kuendelea kusogea kwenye usukani wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa baada ya kuendelea kutafuna viporo, kocha wake mkuu Patrick Aussems amewaambia wapinzani wake wakiwemo Yanga kuongeza nguvu katika kombe la shirikisho kwa kuwa hawataweza kuchukua kombe la ligi mbele yake. Aussems, raia wa Ubelgiji, ametoa kauli hiyo kutokana na kuendelea kupata matokeo ya ushindi katika mechi zake za viporo kwenye ligi kuu Tanzania bara, huku mechi ya mwisho ikiichapa Biashara United mabao 2-0 katika uwanja wa Karume mjini Musoma mkoani Mara. Baada ya mchezo huo, Simba sasa imefikisha alama 69 na kuendelea kujikita katika nafasi ya pili baada ya kuishusha Azam, na sasa iko nyuma pointi 5 pekee dhidi ya vinara ambao wanashikilia usukani wa ligi kuu Yanga Sports Club wenye 74. Hata hivyo, Simba bado wana michezo mitano, kiasi kwamba wakishinda michezo miwili basi watakuwa wameishusha rasmi Yanga kwenye usukani wa ligi hiyo. Hiyo ndo jeuri ambayo inampa kocha wa Simba kutoa ushauri kwa wenzao kwamba wao wazingatie zaidi kwenye kombe la FA. Nikimnukuu kocha Aussems anasema, unajua matokeo kwetu yamekuwa mazuri, japokuwa bado kazi kubwa inahitajika katika mechi zinazofuata ili tuweze kufika malengo. Hatukupata matokeo mazuri dhidi ya Kagera Sugar, lakini bado tupo katika njia sahihi. Unajua sasa tunapanda juu na bado tuna mechi nyingi ambazo tunahitaji kushinda ili kuwapita wapinzani wetu ambao ni vyema wakaongeza nguvu katika ubingwa wa kombe la FA, lakini huku tunaamini tutachukua sisi. Hayo ni maneno ya kocha wa Simba Patrick Aussems. Mimi sijui kwa sababu ligi bado inaendelea. Ni mtazamaji kama wewe unavyotazama ligi kuu Tanzania bara sasa hivi, Yanga wanaizidi Simba alama 5 peke yake. Nini kitatokea mwisho wa msimu? Tusubiri tuone. Makala hii imeandaliwa na Ibrahim Musa pamoja na Martha Mboma. Mimi ni Kushoka Joseph, endelea kutazama Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.